Huzai wewe hata upige kelele mpaka malaika waje kuja.
Bwana wewe mchukue mbuzi wako bwana, bwana mimi watu huku sio mkoje.
Huyo mbuzi wa mjumbe.
Sasa hata kama mbuzi wa mjumbe mnakaja na mbuzi na watu bwana, mtoe bwana.
Eti huyo mpangaji kalipiwa. Gea unaharibu kazi.
Mtoe kwanza bwana. Sijui mbuzi, sijui nani.
Huyu kondoo huyu ndio maana sasa tumejipanga.
Sasa kondoo kazi gani?
Ukija na jini wako unakutana na kondoo mweusi.
Sasa wakazi gani hapa? Watu tumekaa mnamweka kondoo hapa.
Unapukutika.
Mtoe basi mpeleke huko.
Huyo anaitwa nani?
Mshushe bwana.
Anaitwa nani madamu?
Analipiwa kama wewe Geah Habibu ana kipindi chako sio cha simu wala mmoja na mmoja. Eh? Wewe vipi wewe? Analipiwa 50,000 bwana sikala nini?
Anaitwa nani babu?
Anto Mario.
Mama
Yaani watu kama mmechanganyikiwa. Mnakaa na mbuzi.
Hamuna, hiyo ni stimu ehe.
Kwa hiyo kwa mzazi mtu ushaona watu wanafunga.
Sasa wamezaa watoto sita. Kila mmoja anasema atakuja hela, haina hela, unaita matatizo, matatizo, upati riziki, kila kitu watoto tunalea mwenyewe.
Wewe rudi.
Jamani karudi tena.
Ah, huyu naye ana
Niondoke mimi hapa enda simu.
Ondoka.
kielele huyu naye mbuzi huyu.
Maria mwemu ondoka bwana, ananusa nusa vitu vyetu bwana, ondoka naye bwana.
Mpaka akae chini mzazi wake naye anaenda.
Kwa kaka tena nafasi. Sasa wewe hebu angalia kondoka alivyomzoea yule dada. Kila anapoenda anamfuata, kila anapoenda anamfuata.
Sasa hii kubwa nakwambiaje? Sasa pale apigwe yule mama ndo utajua.
Apigwe na mume.
Apigwe na mumewe yule kondoo gea anaruka kimo cha mlango anapiga bichwa. Buu!
Usiniambie.
Sisi waamuzi ndio tunamwacha yeye. Yule baba akitoka anavuruka michejo kondoo kwa yule baba. Anaruka kama binadamu.
Usiniambie anakuwa anajua.
Anajua mzee anaruka huyo akisikia mama akipigwa kanyamaza lakini bado atoa sauti. Kwa hiyo akitoa ile sauti kondoo anaruka kimo cha nani?
Apige kelele. We.
Wewe kondoo kama mtu huyo. Akiona asikia anakuja kwenye rodisha apanda juu ya bati apiga dirisha vumi vumbi na vutimka ndani yenyewe gomvi anaacha.
Sasa kwa nini na nyinyi mnafuga hivyo?
Hao ni wanyama wa Mungu wanahitaji upendo.
Sasa si wanatakiwa kae sehemu yao.
Sehemu yao ndio sehemu yao ndio tunaishi nao.
Sasa wewe uona nani unakaa.
Unakula ugali na mjamaa wako pembeni.
Kwa hiyo naye anakula ugali.
Namwambia Mario anamlia bosi wake huyo
Angalia anavyomfuata fuata. Sasa maisha gani haya?
Wewe na Mario gea wewe.
Angalia anavyomfuata mama yake, angalia jamani kweli. Kwa hiyo yule bibi kila anapoenda yule kondoo anaenda naye.
Ana yupo jifika kama unamkaba. We!
Anakuja.
Anaruka ule mnyama kwa uchungu, sio yule mnyama anamlia mtu huku aje. Yaani huku anatoka mdogo huku si wapangaji wetu mbuzi.
Au yupo tangu yuko mdogo mdogo.
Kwa hiyo anapojifungua tunawachukua watoto wao na sisi tunawalea, sasa tunaishi nao kiupendo. Na wale yule hata akiona tatizo limekukuta ukilia, anakuja analia, anaruka, anaruka.
Anakuwa ashazoea.
Anajua shazoea kwa kweli, maana tunapenda wanyama wetu.
Kwanza mimi nimeshangaa. Wakati yule bibi yuko pale, yule kondoo kaja analia, anamtafuta. Alivyomuona tu kanyamaza kimya.
Anamjua Anamjua mwenyewe mzazi wake anampa hifadhi.
Anamjua. Nyewe huku mna mambo bwana.
Anafikiri anajisaidia ndani, ajisaidii ndani huyo.
Yaani unamuona huyu hata nikitaka kwenda kubwata hivi mlango anashambulia anafanya hivi.
Haki ya Mungu, hapo unagombana na mtu naye anakuja.
Umeona kazi?
Usiniambie.
Unaona hapa unajua mama sana anataka kupigana, unaona anavyojiandaa. Unamuona? Mama anaandaa kupigana hapo.
Haki ya Mungu. Kijiwenongwa watu wanafuga mbuzi wanawafuata, angalia. Hii jamani, hapana. Akalale naye chumbani.
Sasa hivi kataka kuoga. Umeona hapo anataka kuoga? Kashakoga sasa hivi anaelekea eneo la tukio. Mbuzi msamini ni binadamu, ana haki, hali ya hewa ya baridi, avae shati lake.
Sasa ana ubinadamu gani?
Yeye anamwogopa mnyama we. Huyu ni binadamu tu.
Kaoga ya baridi. Nani kamvalisha?
Sasa panga nguo mzee. Ana sketi yake na blouse yake.
Kweli?
Ana sketi na blouse. Hapo naona kama hivi, ngoja avae sketi yake ile ya marinda. Ana sketi yake ya marinda. Anajistiri maungo.
Kuna baridi? Huyo.